Kisha tutaendelea na ratiba. Karibuni sana. Kwaya yetu ya Bunge ituimbie wimbo. Sio wimbo wa taifa, waheshimiwa wabunge, sio wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa ni kesho. Huu ni wimbo maalum, ndio maana nimesema mmeandaliwa kitu kizuri. Nani kasema wa taifa? Sio wa taifa, wimbo maalum. Karibuni kwaya. Waheshimiwa wabunge, ngoja. Ngoja. Waheshimiwa wabunge, limeletwa pendekezo hapa kwamba kwa sababu tumeshatengua kanuni kwa ajili ya wageni kuingia, waje waimbe hapa mbele. Haya, basi mje hapa mbele.
Once more, once more.
Mtazamaji wa TV,
Mheshimiwa Spika, mwongozo kidogo. Niko hapa Mheshimiwa Spika.
Nani ameomba mwongozo?
Niko hapa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Nilikuwa natamani tupe mwongozo wako kwa sababu wamefanya jambo jema kutukumbuka kwamba tumeishi nao vizuri. Sasa kuna ule utaratibu ambao haturuhusiwi kufika hapo kwenye siwa, lakini wewe umetuambia watakuja hapo mbele. Tutatamani na sisi angalau kuwapa hata zawadi shilingi 1000 moja. Kwa hiyo tunaomba mwongozo wako, tunaweza kufikaje hapo kwenye siwa lako Mheshimiwa Naibu Spika? Nakushukuru.
Sawa, sasa Waheshimiwa wabunge, hii siwa ina mambo mengi. Hebu nafikiri wale Sergeant at Arms angalau watatu waje hapa. Sergeant at Arms watatu waingie hapa ndani ili tuweze kuiruhusu kwaya. Haya. Haya, kwa hiyo hawa watasimama hapo mbele, nyinyi mtapita huko, yani kwaya itakuwa mbele ya hapo. Sawa jamani? Haya, kwaya inakaribishwa sasa humu ndani.
Karibuni kwaya.
Na mtazamaji wa Bunge TV, kwaya ya Bunge ndio hiyo inaingia ukumbini. Na kumbuka mapema kabisa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia masuala ya bunge na uratibu, Mheshimiwa Lukuvi, William Lukuvi, alitumia kifungu cha kanuni ile ya 61, kile kifungu kinachoruhusu kuvunja kanuni ili watu wasiokuwa wabunge waweze kuingia katika ukumbi huu kwa siku ya kesho ambapo rais atawasili hapa, lakini atakuwa na watu wageni mbalimbali watakaoruhusiwa kuingia katika ukumbi huu, na ndiyo spika ametumia kifungu hicho kwa sababu tayari kanuni ya bunge ilishatumika hapa.
Wamependeza sana. Haya, karibuni sana. Jipangeni tu mistari kwa kadri muwezavyo. Au
Kwa hiyo wale wasiokuwa wabunge, kwa mfano kwaya hii ya bunge imeingia hapa kwa ajili ya kuimba wimbo maalum kabisa walioandaa wa kuweza kuwaaga wabunge ambao wamekaa nao kwa takriban miaka 5. Na hivi ili bunge la 19 la 12 kumradhi, linapomaliza ukomo wake au kufikia ukomo, basi kwaya hii imetunga wimbo wa kuweza kuwaaga wabunge hawa.
sasa, waheshimiwa wabunge, ili tuwe na utaratibu mzuri, tukienda wote hapo mbele nadhani kutakuwa na
Kumbuka wabunge wanasema wamekaa nao kwa muda mrefu, wameshirikiana katika shughuli mbalimbali hapa na hivyo kila mbunge aliyesimama hapa pia alitoa shukrani zake kwa watumishi hao wa bunge kutokana na jinsi walivyoshirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kibunge. Basi wakati kwaya hii ikijiandaa kwa ajili ya huo wimbo maalum kabisa, ni kukumbushe kidogo yaliyosemwa na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni ambaye ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Spika.
Amezungumza mengi sana yaliyofanyika katika kipindi hiki cha miaka 5 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6, lakini pia amewakumbusha Watanzania kwenda kujiandaa vizuri na uchaguzi mkuu utakaofanyika hapo Oktoba mwaka huu, lakini kubwa zaidi akisisitiza kuhakikisha amani na umoja wa kitaifa unalindwa vilivyo.
Kuhusu utaratibu.
Shukuru Mungu kwa kutimiza miaka 5 ya bunge letu, bunge la 12, twawapongeza kumaliza salama. Hongera sana Spika wetu wa bunge, Dr. Tulia, kwa uongozi bora. Wewe ni nahodha shupavu na makini, mwenye weledi kweli twakupongeza.
Asante sana. Asanteni sana. Sasa mnaweza kwenda. Aya, asanteni sana. Shukrani. Aya, asante. Sasa mnaweza kwenda. Asanteni sana.
Na kesho, na kesho tena, na kesho tena.
Mtazamaji.